Haleluya, haleluya. Naomba tufungue Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, tutaanzia mstari wa 15 mpaka 19, alafu 20 mpaka 27.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema, akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkono wangu, nami nikijiinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojiinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili. Mstari wa 19, akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea mbali kidogo.
Akamwondokea mbali kidogo. Mstari wa 20.
Mstari wa 20, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili ukamshurutishe. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani. Akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akasema, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Bwana Yesu asifiwe. Nina maombi machache, tutaomba Mungu hapa. Mungu wetu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Ni habari katika Biblia, Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 27. Biblia inaeleza habari ya Naamani, mtumishi wa Mungu Elisha, pamoja na mtumishi wa Elisha alikuwa anaitwa Gehazi. Siku moja aliondoka mtu kutoka mahali mbali mwenye ukoma, anatafuta msaada wa kuponywa ukoma wake. Habari ikamfikilia Elisha. Ilipomfikilia Elisha, Elisha alipomuita akafanya alichofanya, mwishowe Naamani akawa amepona. Wakati amepona, Naamani akamwambia Elisha, tafadhali naomba uchukue asante. Chukua asante Elisha kwa kazi uliyoifanya. Chukua asante. Elisha akasema, kama Mungu aishivyo, mimi sitachukua kitu. Alipomwambia mimi sitachukua kitu, ukiendelea mistari tena mbele, akamlazimisha. Naamani akashurutisha, akalazimisha, tafadhali, mimi Naamani nilikuwa naabudu miungu. Kwa hiyo nikitoka hapa, kwa kuwa Mungu aliyeniponya ni Mungu wa Israeli, nikitoka hapa narudi kule kwetu, sitaenda kusujudia tena yule Mungu yule. Kutoka hapa naenda kusujudia Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo pokea asante yangu. Akasema Naamani, nenda nyumbani kwako kwa amani. Naamani akajiondokea, akabeba zawadi zake na watumishi wake, akawa narudi alikotoka. Akiwa njiani, moyo aliyokuwa nao Gehazi ukamsukuma. Gehazi akafikiria, akampigia mbio, akakimbia, akamkuta Naamani. Akamwambia Naamani, wakati umetoka tu pale kwa Elisha, wamekuja wana wa manabii wawili. Walipofika wametoka huko milimani, alafu wamekuja ni wahitaji, hawana fedha wala hata mavazi hawana. Kwa hiyo amenituma Elisha nije nikwambie kwa ajili ya wale wana wawili wa manabii, toa chochote kwa ajili yao. Kwa sababu Naamani shauku yake ilikuwa ni kusema asante tangu mwanzo. Akujiuliza, akachukua talanta 2 za fedha akafunga, akachukua na mavazi akayafunga, akawatwisha, akasema msindikizeni kabisa. Walipokaribia kufika na mahali alipo Elisha, Naamani Gehazi akamwambia, sasa nyinyi rudini, nipeni niingize mwenyewe. Wale watumwa wa Naamani wakarudi, Gehazi akapokea ile mizigo akaingiza nyumbani mwake. Alipoingiza nyumbani mwake, akaenda akatokea kama kawaida yake, ni mtumishi wa Elisha. Akaenda kusimama mbele ya Elisha. Elisha akamuuliza, Gehazi, unatoka wapi? Akasema sikuenda mahali, nilikuwa hapa hapa, sikuenda mahali kokote. Elisha akamwambia, ulipokuwa unapokea zile fedha kwa Naamani, roho yako ilikwenda wewe. Akamwambia, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na ng'ombe na magari na farasi na dhahabu na sadaka, kupokea asante? Huu ndio wakati wake? Kwa sababu umefanya kwa tamaa ya moyo wako. Ukoma uliokuwa ndani ya Gehazi, ukoma uliokuwa kwa Naamani, na urudi kwako. Saa ile ile akaondoka Gehazi mbele ya Elisha akiwa na ukoma kama theluji. Bwana asifiwe. Kama unaandika, ni muda kidogo tu nataka tuombe. Chochote tunachokipata wanadamu kwa tamaa kitageuka na kuwa jaribu kwetu. Chochote unachokipata kwa sababu ya tamaa, hicho kitu ndicho kitakachokuwa jaribu lako. Maneno haya aliyasema Mungu wakati fulani, na jana usiku yamekuja ndani yangu kwa nguvu. Chochote tunachokipata kwa tamaa kitageuka na kuwa jaribu kwetu. Chochote unachokipata kwa tamaa, ulishakipata.
Unachoishi, rudi kwenye maisha yako, utakuta ndilo eneo ambalo unajaribiwa nalo, ndilo eneo ambalo una machozi mengi, ndilo eneo ambalo hauna amani, linakukosesha furaha, linakukosesha raha, limekuwa tanzi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu upatikanaji wake ulipata kwa tamaa. Na hata saa hii ikiwa kuna kitu mahali hapo ulipokaa ndani yako una moyo unawaka tamaa ya kupata kitu fulani, wakati sio wakati wake, kama anavyosema, samahani, kama anavyosema Elisha, huu ndio wakati. Maana yake Elisha alikataa kwa sababu haukuwa wakati wake. Bwana asifiwe, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chochote ikiwa ndani yako una maandalizi ama una mashauku fulani, una matamanio fulani, unatamani yapate, moyo unawaka. Ikiwa hiyo tamaa mzizi wake sio Mungu, ukipata hicho kitu kitakuwa ni jaribu lako. Na kama hicho kitu kitachelewa kuja, uwe na hakika utarudi nyuma. Utaweza kutikisika kwenye imani. Utaweza kuanza kumtazama Mungu, utaanza kunung'unika, utaanza kulalamika, utaanza kulaumu, utaanza kuona ni kama unaanza kuona majibu ama maneno au matamko ambayo sio afya kwa roho yako mbele za Mungu. Kinachosukuma hayo maneno yatoke kwa sababu unatafuta, unakitafuta kwa tamaa. Bwana asifiwe sana. Tamaa humfanya mwanadamu afanye chochote kupata anachotaka, afanye chochote anachoweza kufanya. Anatamani mali, anatamani fedha, mwingine anatamani heshima, atafanya chochote apate heshima anayoitafuta. Anatamani ukubwa, anatamani gari, anatamani nyumba, anatamani mtoto, anatamani ndoa, atafanya chochote apate ndoa anayoitafuta. Ukisha kupata hiyo ndoa, ndio litakuwa jaribu lako. Utakuwa na machozi yasiyoisha, na hautamlazimisha Mungu akutoe kwenye machozi kama unavyotaka. Lazima urudi kama utaungama na kutubu. Mungu utamwachia, atakuja kukutoa saa atakayoona vema mwenyewe. Kwa nini? Kilichokusukuma kufika ulipofika ni tamaa. Majaribu mengi tunapitia kwa sababu ya tamaa. Vitu vingi tunavipata kwa sababu ya tamaa. Watu wanakwenda mahali mbali, yuko tayari hata kumwaga damu kwa sababu ya tamaa. Ni tamaa ya moyo wake. Ukiangalia Gehazi, kwa sababu ya tamaa ya moyo wake, alikuwa anatamani zile fedha, ana tamaa ya zile fedha na vile vitu, akasema uongo, si ndio? Ili apate alichokuwa anataka. Akasema wamekuja wana wa manabii. Jamani, kweli walikuja, wamekuja wana wa manabii? Hakuna mwana wa manabii alikuja, wala hakuna mgeni aliyeingia kwa Elisha ambaye Elisha palitakiwa uhitaji. Unaona moyo wake ulivyo, moyo ulivyokuwa. Na aliporudi kuchukua vile vitu akaficha kwenye nyumba, anarudi anasimama mbele ya Elisha, anajua kabisa Mungu yupo na Mungu anaona, lakini tamaa imepofusha macho, hamuoni tena Mungu. Shauku yake atimize, apate tu anachotaka. Amesahau kama Mungu anamuona, amesahau kama Mungu anatembea na Elisha na kwamba Elisha atajua tu, hana hiyo habari. Anamwambia Elisha, mimi sijaenda mahali, nilikuwa hapa hapa. Tamaa. Tamaa hupofusha macho ya mwanadamu. Moyo wa mwanadamu kijana, tamaa, macho ya moyo yanakuwa kipofu. Akishakuwa kipofu anaweza kafanya lolote, akaenda kokote, akaongea chochote, akalipa gharama yoyote ili tu apate moyo wake unachotaka. Lakini madhara ni kwamba utapata kweli kile unachotaka kupata, lakini ndiyo itakuwa jaribu lako. Ndipo mahali pa machozi yako, ndipo mahali pa mateso yako, ndipo mahali pa kulia na kunung'unika kwako. Bwana asifiwe. Una kitu umekipata kwa tamaa maishani mwako, unalilia Mungu hatokei, Mungu haji kuniokoa, Mungu hatokei mapema, nimeshaomba sana, Nimeshalia sana, lakini angalia, rudi kwenye hicho hilo jambo. Yamkini lilikuja maishani mwako, tamaa ililileta. Tamaa ikiweko ndani ya mtu inamfungia mtu moyo wa kupokea ushauri. Moyo uliojaa tamaa haushauriki. Ina maana yamkini hata Gehazi angekutana na mtu njiani akamwambia Gehazi, unataka kufanya? Hapana, angemwambia wewe nyamaza. Tamaa ikishakomaa ndani inamsukuma mtu, hawezi kugeuzwa kwa ushauri, kwa sababu moyo wake umekuwa ni kipofu, hayaoni madhara yatakayokuja baadaye. Tamaa inamfungia mtu mlango wa kumngoja Bwana. Anasema nimeshaomba imetosha. Tamaa inaanza kumsukuma aanze kutafuta suluhu ya hilo jambo analodhani anahitaji suluhu. Tamaa imewapeleka watu kwenye manabii wa uongo. Tamaa imewapeleka huko. Madhara yake utalia machozi. Tamaa imewaingiza watu kwenye ndoa. Tamaa imewafanya watu wapate mali. Tamaa imewafanya watu waanzishe huduma. Anataka kuwa na kanisa kama fulani, anataka kuwa na huduma kama fulani, anataka kuwa na huduma kama fulani. Tamaa inazalisha, anaanza kupambana, anaanza kushindana kwa kadri awezavyo. Kwa nini? Kinachosukuma si shauku ya Mungu ndani yake ajenge ufalme, ni tamaa, ili kusudi apate kuonekana ana kitu. Ukipata hiyo huduma ni kweli itaanza, lakini patakuwa ni mahali pako pa machozi. Kitabu cha Yakobo 1:14.
Kitabu cha Yakobo 1:14. Biblia inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Lakini kila mmoja, kila mtu anajitaja jina lake, ni mimi najaribiwa na tamaa zangu mwenyewe. Tamaa za moyo wangu ndizo zinazonijaribu. Yale ninayotamani kuyapata wakati wake bado ndiyo yanayofanyika tamaa ndani ya moyo wangu. Kila mmoja asiseme Mungu anamjaribu mtu. Mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Tamaa, ili watu waone tamaa, na mimi niwe nacho tamaa, na mimi nataka nifike pale tamaa, na mimi nataka wanijue tamaa, na mimi nataka, na mimi nataka. Kwa kadri moyo unavyosema na mimi nataka, unakusukuma kufanya chochote, utafanya, utapata, lakini umeingia kwenye jaribu. Tumalizie Timotheo wa kwanza 6:6. Sihubiri, nilikuwa naleta tu ujumbe alafu tuombe. Chochote ulichokipata kwa tamaa kimegeuka bila shaka na kuwa jaribu lako. Ongeza sauti kidogo msomaji.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6.
Ndio.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Utauwa pamoja na wote, utauwa pamoja na utauwa pamoja na ni faida kubwa. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyeridhika sana. Ni mtu aliyeridhika na kile Mungu alichompa. Ni mtu aliyeridhika na mahali Mungu amemuweka. Ni mtu aliyeridhika Mungu akisema subiri, anasubiri. Ni mtu aliyeridhika akisema ngoja, anangoja. Bwana asifiwe. Moyo wake umeumbiwa kuridhika. Amen. Amen. Tukirudi kwenye amri 10 za Mungu nimalizie. Amri za mwisho anasema wala usitamani. Ni amri ya 10 katika zile amri 10 za Mungu, kitabu cha Kutoka 20. Kwa nini alisema wala usitamani? Anaendelea, usitamani nyumba, usitamani mali, usitamani mke, usitamani watoto, usitamani shamba, usitamani gari, usitamani, usitamani, usitamani. Mengi orodhesha kwa kadri uwezavyo, ila ilikuwa ni sheria Yetu yanaharibika. Tunakuwa ni watu wa kuona ni kama Mungu, kunung'unika, kulalamika, kuomboleza na kufanyaje, Mungu hanioni, Mungu aje. Tuna mambo mengi ambayo, lakini liko eneo ambalo kanisa limesahau kupata vitu kwa tamaa. Nilipata kwa tamaa, nilioa kwa tamaa, mume wangu, mke wangu amekuwa tanzi kwangu, amekuwa tanzi kwangu. Kirudi msingi wake, tamaa ndio iliyokufikisha mahali fulani. Nilitafuta kazi kwa tamaa. Mungu aliniambia nisubiri, nikaona kama anachelewa, nikafanya nilichofanya, nikapata, nikatoa rushwa nikapata, nikafanya nikapata, lakini kazi kuwa ni jaribu kwangu. Kila mtu anaweza karudi kwenye maisha yake. Tutaomba maombi matatu. Ombi la kwanza, tutaomba rehema kwa Bwana. Chochote ulichopata kwa tamaa maishani mwako, umepata kwa sababu ya tamaa. Tamaa, hicho kitu kimegeuka, kimekuwa jaribu kwako, kimekuletea machozi. Halafu cha pili, utamuomba Mungu. Mungu kwa rehema yake aje atengeneze mahali palipoharibika, ikiwa paliharibiwa kwa sababu ya tamaa. Mungu aje kwa rehema zake, sio amri. Amen. Amen. Kwa rehema zake aje aponye maisha yako. Kwa rehema zake aje aponye familia yako. Kwa rehema zake aje aiponye kazi yako. Kwa rehema zake akuponye afya. Kwa rehema zake akuponye watoto wako. Kwa rehema zake aponye huduma. Kwa rehema zake aje, kwa rehema zake aje, kwa rehema zake aje. Halafu cha tatu tutamwambia Bwana aondoe tamaa. Mungu ondoa tamaa. Nisisukume tena na tamaa, nisisukume na tamaa. Tamaa isikae mbele yangu kunifanya nipate vitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nitoe mfano kadogo, alafu tunaomba. Muda umekwenda. Siku moja tulipata mgeni. Yule mgeni alikuwa ni mama. Alitoka mkoa fulani. Wakati ametoka kutoka mkoa fulani, alikuwa na machozi sana ya ndoa yake. Sana. Mume wake amechukua kisu akimwekea hapa, anajaribisha kumchinja, sio mara moja. Lakini ameomba, akienda mahali anamwambia tafadhali nisaidieni, mume wangu ni mkorofi, anataka kuniua. Natoa tu mfano eneo hilo. Amen. Amen. Sasa akifika watu wanamuunga mkono kwenye maombi. Bwana, badilisha huyu baba, badilisha huyu baba, roho ya ukorofi toka, roho ya uaji toka. Wakirudi nyumbani amekuwa mbaya mara mbili. Anasema ndo tunalala nje na watoto, anatumwagia na maji ya baridi, kijijini kuna baridi. Maisha yalienda miaka nenda rudi. Siku hiyo wakati amekaa akaanza kukumbuka. Sasa alikuja alizungumza kwetu, mchungaji atamkumbuka. Akasema nimekana kutafakari maisha nayopitia, nikagundua tamaa ndiyo iliyoniingiza kwa huyu mwanaume. Akasema wakati amekuja huyu baba kunichumbia kanisani, mchungaji wangu alinifuata akaniambia, fulani, subiri, huyu siye mume Mungu aliyemleta awe mume wako. Akasema nikamwambia mchungaji, unanionea wivu, achana na mimi mchungaji. Huyu ni mume mzuri, angalia anavyoniambia, anavyoniongelesha, anavyofanya. Hapana, huyu ni mzuri. Mchungaji akamwambia mara ya pili, fulani, huyu siye mume Mungu aliyemweka mbele zako, subiri. Akasema hapana. Alichoamua akasema, niliamua kumchukua yule kaka, tukakimbilia kwenda kanisa jirani, tukaenda tukafunga ndoa kanisa jirani. Tulipofunga maisha yalikuwa mazuri, mwezi wa kwanza, wa pili. Baada ya muda kidogo alitoka yule shetani aliyekuwa ndani yake. Mpaka alipokuwa amekuja kuomba, alikuwa amekuja kwa mchungaji, akasema naomba niongoze toba kwa Mungu. Yule mchungaji wangu nimepotezana naye, nitamtafuta nikapige magoti nimwambie yametimia. Akasema amenusurika kutoa hii shingo mara kadhaa. Bwana asifiwe. Atasema naomba Mungu hapo haji. Unaona, unataka tuone muombaji wa namna hii, kilio cha namna hii kitafika mbele za Mungu. Utakemea shetani hapo atatoka. Tuongee wote. Utakuwa unamwambia shetani toka, ataitika. Utaenda kwa Mungu utalaumu kwamba Mungu nimeshafunga siku 40 ujibu maombi na wokovu naacha. Mungu atanyamaza kimya na wokovu utaacha, na shetani anakuchukua motoni na ananyamaza kimya. Kwa nini amenyamaza?
Kurudi kwenye msingi wa maisha yako. Anasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi wake ilikuwa arudi amwambie Mungu, mimi nimekuja kutubia dhambi ya tamaa. Mimi nimechukua mume kwa tamaa. Hata mtumishi wako ulinionya kupitia kinywa chake nikaongezwa na tamaa. Nilitamani nikatamani. Ajieleze wazi wote kwa Mungu. Halafu mwambie Mungu, naomba rehema. Sio Mungu njoo uniponye amri, naomba rehema. Hapo angepata msaada. Bwana asifiwe. Nilikuwa natoa mfano ili kila mtu arudi kwenye maisha yake. Kwenye maisha yake. Yamkini kuna eneo unalia, unasema shetani amenitesa. Umeomba, umeomba, kumbe umepata kwa tamaa. Alitupa Mungu ujumbe huu Mungu muda fulani, akasema tawaambia watu wangu chochote walichokipata kwa tamaa ndicho kimekuwa jaribu lao, na chochote wanachokusudia kupata kwa tamaa ndicho kitakuwa jaribu lao. Na jana akaurudisha tena huu ujumbe. Tutaenda mbele za Mungu tukiomba rehema, halafu tutamwambia Mungu aondoe tamaa, halafu tutamwambia Mungu aponye eneo lililoharibika ambalo sababu yake ni tamaa. Amen. Amen. Tutaimba sioshwe dhambi zangu, naweka tu, alafu tutaomba tu moja kwa moja. Tunaweza kupiga magoti sote mbele za Mungu. Sote tuko kama Gehazi. Zangu bila yake Yesu, hapendezewi Mungu bila oh Yesu, sioshwi dhambi zangu za tamaa, kweli Yesu hapendezewi Mungu na moyo wangu. Oh yeah, oh, kuna kweli kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. Hakuna, hakuna kabisa, haleluya, ya makosa ya kututakasa ila oh yeah, kweli hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Twende mbele za Mungu, kila mtu kuomba. Rudi kwenye maisha yako, rudi kwenye maisha yako. Ni neno la Bwana amelileta kwetu leo na kwa wale wote wanatufuatilia wakiomba pamoja nasi. Ikiwa kuna chochote umekipata maishani mwako kwa tamaa, hilo ndilo jaribu lako. Hicho kitu kitageuka na kuwa kwako jaribu. Unaweza ukawa una machozi mengi, unasema Mungu hasikii, Mungu haoni, naita Mungu hasikii, Mungu ajali machozi yangu. Kumbe umesahau msingi wa jaribu lako. Ulipata ulichopata kwa tamaa. Ulihamia huo mkoa kwa sababu ya tamaa. Ulianza uhusiano na huyo mtu kwa sababu ya tamaa. Ulijenga urafiki na huyo mtu kwa sababu ya tamaa. Ulifungua hiyo biashara kwa sababu ya tamaa. Unasema Bwana hayuko pamoja nami. Mungu hawezi kuwa pamoja na tamaa, kwa sababu tamaa sio tabia yake. Tamaa sio tabia yake, tamaa ni ya yule muovu. Tunaomba rehema mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaanguka miguuni pako Mungu wetu wa rehema. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Tunaungama mbele zako dhambi ya tamaa. Tumepata Vitu mbalimbali maishani mwetu kwa sababu ya tamaa. Tumetamani mali tukapambana tukapata, mali zimekuwa jaribu kwetu. Tumetamani ndoa tukapambana tukapata, ndoa imekuwa tanzi na jaribu kwetu. Tumetamani vitu vingi, tumetamani heshima tukapambana, watu watupe heshima, lakini heshima imegeuka imekuwa jaribu kwetu. Tumetamani vyeo, tumetamani mambo mengi, tumetamani kukaa maeneo, tumetamani, hatuja kutafuta wewe ukatupatia kwa wakati unaokubalika. Katika jina la Yesu Kristo, naomba rehema, naomba rehema ya Bwana. Natubu mbele zako, naungama mbele zako. Chochote nimepata maishani mwangu kwa tamaa na kimegeuka na kuwa jaribu kwangu, naomba rehema, naomba rehema ya Bwana. Natubu, natubu, natubu ya Bwana, ninatubu, ninatubu Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisamehe Mungu wangu, nisamehe Bwana. Naungama mbele zako Baba, ninatubu, natubia tamaa yangu, natubia tamaa yangu, natubia tamaa yangu, natubia tamaa yangu. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Tumekwenda maeneo mengine kwa sababu ya tamaa, tumejikuta kwenye tanzi ya Bwana, tukikulilia uje ututoe, lakini tamaa imetuweka kwenye mashimo, tamaa imetuweka kwenye vifungo, tamaa imetuweka kwenye minyororo, tamaa imetuweka kwenye magereza, na yule mwovu anatutesa kwa sababu tulikwenda kwa tamaa. Tunaomba rehema mbele zako e Bwana, utusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Ndiposa unasema mtu hujaribiwa na tamaa zake, nasi tumejaribiwa na tamaa zetu, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Yako majaribu mengi tunapitia, tunasema Mungu hatuoni mkono wako wala uaminifu wako, lakini ukitutazama unasema wanangu, aliyewaweka katika hilo jaribu ni tamaa zenu. Mmejaribiwa na tamaa za mioyo yenu, tumejaribiwa na tamaa za fedha, tumejaribiwa na tamaa za mali, tumejaribiwa na tamaa za umaarufu, tumejaribiwa na tamaa za vyeo, tumejaribiwa na tamaa za mali, tumejaribiwa na tamaa za majumba, tumejaribiwa na tamaa mbalimbali ya Bwana. Kwa jina la Yesu naomba utusamehe Mungu wetu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Tunaomba rehema katika jina la Yesu aliye hai. Ulimwambia Gehazi, e Bwana, kwa kinywa cha Elisha ati huu ndio wakati wa kupokea zawadi, huu ndio wakati wa fedha na kupokea majumba. Haukuwa wakati wake, uko wakati ulioupanga mbele zako kwa watu wako, lakini hatuko tayari kukaa ndani ya wakati wako, hatuko tayari kukaa ndani ya wakati wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba rehema, tunaomba rehema zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana. Tusamee Mungu wetu, tusamee Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatubu, tunatubu, tunatubu mbele zako, tusamee Mungu wetu, tusamee Bwana. Tunarudi miguuni pako Baba, tunatubu, tunatubu e Bwana, tunatubu e Bwana, tunatubu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatubu mbele zako, tunatubu Bwana, tunatubu katika jina la Yesu Kristo. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaungama upotovu wetu Baba, tusamee Mungu, tusamee, tusamee Bwana. Mahali pengine tumesafiri kwa tamaa, tumekutana na hatari ndani ya njia, tukasema Bwana haukutulinda. Wakati mwingine Mungu tunaomba rehema, utusamee Bwana, utusamee Bwana. Mahali tumekwenda kwa tamaa, mahali tumetenda mambo kwa tamaa, tunaomba utusamee Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Kwa tamaa, zile biashara zimeanzishwa kwa sababu ya tamaa, zile mali Mungu zimepatikana kwa tamaa. Leo tunarudi tunakulilia wewe uponye. Leo tunasema tunatoa zaka, mbona Mungu haoni? Tunasema tunatoa, mbona Mungu haoni? Lakini kumbe jambo halijazalishwa na wewe Mungu. Tumeanza kwa sababu ya tamaa ya mioyo yetu. Kwa jina la Yesu tusamehe, turehemu Bwana. Tunatubu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunarudi miguuni pako Baba, tunaomba rehema. Wewe umesema chochote mtoto wako anachopata kwa tamaa kitageuka na kuwa jaribu kwake, kitageuka na kuwa jaribu kwake. Ni kweli Baba, tumeona viko vingi vimegeuka na kuwa jaribu kwetu kwa sababu tumevipata kwa tamaa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, turehemu Bwana, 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 turehemu Bwana. Wakati mwingine tumelazimisha mambo, tumelazimisha mambo kama alivyotenda Gehazi. Wakati mwingine tumesema uongo ili tupate vile vitu tunataka kupata kwa sababu ya tamaa ya mioyo yetu. Wakati mwingine tumeharibu, wakati mwingine tumemwaga damu, wakati mwingine tumefanya mambo mengi mabaya ili tu tupate kile mioyo yetu inatamani kupata. Tunainama mbele zako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Mungu wetu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatubu mbele zako, tunatubu Baba, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Bwana, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, tunaanguka miguuni pako, tusamehe Baba, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Mungu wa rehema, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Tamaa zetu zimetufikisha pabaya, tamaa zetu zimetuweka kwenye mashimo, tamaa zetu zimetuletea machozi yasiyoisha, tamaa zetu Baba zimetufikisha kwenye mashimo, tamaa zetu zimetuweka kwenye magereza, tamaa zetu zimetufunga minyororo. Tunaomba rehema mbele zako, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Tunashuka chini ya miguu yako, turehemu Bwana, turehemu Yawe, tusamehe Bwana. Tunatumia tamaa zetu, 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 tamaa za mwili, tamaa za macho, tunatumia e Bwana, tunatumia e Bwana. Tulipoona tukatamani, tukapambana, tukapata, tumepata, tumejaribiwa. Tulipo mwili ulipopenda tukatamani, tukapata, tumejaribiwa tulipopata, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Mungu wetu. Samehe Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani. Turehemu Baba, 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 kwa kuwa unasema tamaa haitokani na Mungu, tamaa inatokana na dunia. Haupendi tupate vitu kwa tamaa, ndio maana ulituandikia msitamani. Hutaki tupate vitu kwa tamaa, hutaki watoto wako wapate vitu kwa tamaa, hutaki tupate vitu kwa tamaa, unataka tupate kwa wakati uliotimilika tena kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuramana mosaya mando rekene mosaya mando riko mandara baba baba rekerebo shandarabo. Turehemu Bwana, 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 turehemu Bwana. Tulitamani biashara fulani, lakini imegeuka kuwa jaribu kwa sababu haikutoka kwako. Tulitamani kwenda mahali, tulitamani ushirika fulani, tulitamani kukua mpaka kiwango fulani. Ni matamanio yetu ya mioyo, e Bwana, yakageuka na kuwa jaribu kwetu. Samehe Wakristo, samehe watoto wako, samehe kanisa lako, samehe watu wako Bwana. Vilio ni vingi.
Kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, vilio ni vingi, vilio ni vingi, vilio ni vingi, lakini vilio vingi vimetoka kwenye tamaa, vilio vingi vimetoka kwenye tamaa, vilio vingi vimeletwa na tamaa zetu. Tumejaribiwa na tamaa zetu wenyewe. Tunakiri mbele zako Baba jioni ya leo, tumejaribiwa na tamaa zetu wenyewe, tumejaribiwa na tamaa zetu wenyewe, tumejaribiwa na tamaa zetu wenyewe. Israeli wakati wametamani mfalme, wakasema na sisi tunataka kama mataifa mengine. Walipokuja mbele zako, kwa sababu mioyo yao ilikaza katika ubaya, uliwaambia chagueni, ukamwambia nabii, enda uwape mfalme, enda uwape mfalme, lakini atatwaga damu, lakini atachukua wake zao, lakini atawanyang'anya mali zao. Tamaa yao iliwafanya wakaingia kwenye utawala ambao hutoki kwako. Katika jina la Yesu Kristo tusamehe Bwana, uturehemu Mungu wetu, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, uturehemu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uturehemu Mungu wetu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, uturehemu Bwana, turehemu Bwana. Tumesema uongo, tumesingizia, tumetapeli ili kutimiza tamaa za mioyo yetu, ili kutimiza tamaa za mioyo yetu. Tumejeruhi, tumeumiza ili kutimiza tamaa za mioyo yetu. E Bwana, tunatubu jioni ya leo, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Samehe watu wako, tusamehe Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Hatuna tofauti na Gehazi aliyedanganya Elisha ili kusudi apate zile fedha, ili moyo wake upate ulichotamani. Tunaomba msamaha Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Utusamehe watumishi wako Bwana, tusamehe Bwana. Ikiwa kuna mahali kokote tumefanya kwa tamaa, tunaungama mbele zako, tunaomba rehema. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Bwana. Tunatumia zako, tunatumia mbele zako, tunatumia mbele zako, tunatumia mbele zako. Kuna magonjwa mengine yako katika miili yetu, lakini chanzo chake ni tamaa, chanzo chake ni tamaa, chanzo chake ni tamaa, chanzo chake ni tamaa. Tunaomba utusamehe Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, turehemu Mungu wetu, turehemu Bwana. Na yale maeneo ambayo tumepata kwa tamaa na tumesahau, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale maeneo tumepata kwa tamaa na tumesahau, bado tuwezi kurudi kugeuka na kuungama mbele zako, tukatumia upotovu wa mioyo yetu, tamaa yetu, kwa sababu mioyo yetu imesahau. Tukumbushe hata kwa ndoto Baba ya kwamba jambo fulani halitokei kwa sababu tamaa imekuleta hapo, tamaa imekufikisha hapo, tamaa imekupeleka hapo. Turehemu e Bwana, tunatubu Mungu wetu, tusamehe. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Mungu wetu, turehemu Baba yetu, turehemu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mlilie Bwana sasa, omba rehema za Bwana, omba rehema za Bwana, omba rehema Bwana aje aponye, aponye mahali unapo struggle, aponye mahali, aponye machozi yako ambayo unaona uliyapata, alikuja ulijaribiwa na tamaa. Aponye Bwana, mwambie Bwana ponya, na kuomba kwa rehema zako, na kuomba kwa rehema zako. Yeye ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Aponye, aponye Bwana, aponye uchumi, aponye biashara, aponye ndoa, aponye watoto, aponye uhusiano, aponye mwili, aponye, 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 aponye kwa rehema zake, kwa rehema zake Bwana, kwa rehema zake Bwana, kwa rehema zake Bwana. Baba, tunakuita jioni ya leo, Mungu wa baraka, Yeyote ambaye maisha yake anataabika kwa sababu ya tamaa, maisha yake yameharibiwa kwa sababu ya tamaa, maisha yake yameanguka kwenye mashimo kwa sababu ya tamaa, na kuomba Mungu jioni hii ya leo ukaguse Baba, ukaponye kwa rehema zako. Naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Tunaomba rehema zako, rehema zako Bwana. Najua ni kwa rehema zako tunaishi. Sote tu wenye dhambi, sote tu waovu, sote tumepotoka mbele zako Bwana. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Naomba rehema, naomba rehema zako, ukaponye maisha yake, ukaponye nyumba yake, ukaponye kwa rehema zako, kwa rehema zako e Bwana. Kumbuka rehema juu ya watoto wako, kumbuka rehema, kumbuka rehema Baba jioni ya leo, kumbuka rehema Mungu wetu, kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba rehema zako, rehema zako Bwana, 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 kwa watoto wanaosumbua, kwa ndoa zinazosumbua, kwa kazi, kwa biashara, kwa uchumi, kwa afya, kwa mambo yote, tosha yetu yote Bwana, tunaomba rehema zako, ukaponye Mungu wa mbinguni, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye kwa rehema zako Mungu wetu. Tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita katika jina la Yesu aliye hai, ukaponye e Bwana, ukaponye e Bwana, ukaponye e Bwana, ukaponye e Bwana, ukaponye e Bwana katika jina la Yesu aliye hai, ukaponye mahali palipoharibika kwa sababu ya tamaa, ukaponye mahali palipoumia kwa sababu ya tamaa, ukatufungue vifungo tulivyofungwa kwa sababu ya tamaa, ukatutoe kwenye mashimo tulimozama kwa sababu ya tamaa, ukatutoe kwenye giza tulimo kwa sababu ya tamaa, ukakate kamba na minyororo na tufunga kwa sababu ya tamaa, ukaondoe laana zilizotupata kwa sababu ya tamaa. Tumejaribiwa kwa tamaa zetu, e Bwana, tunaomba rehema yako, rehema yako Bwana, rehema yako, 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 rehema yako. Wewe umeonekana wakati mwingine ukilaumiwa kama si mwaminifu, lakini tamaa zetu zimetupeleka pabaya. Tunaomba ukaponye Mungu wa mbinguni, ukaponye Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakuita Mungu wetu, tunakuita Bwana, tunakuita Baba, tunakuita Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani, kwa damu ya Yesu ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye watoto wetu, ukaponye yawe, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati mwingine tamaa usingizi imetufanya mambo yakaharibika, tukarudi kulilia Bwana ukaponye, lakini sahau msingi wetu Bwana. Tulisinzia biashara zikafa, tulisinzia tamaa zetu za kulala, tukasinzia kazi zikaharibika, tukasinzia shetani akapanda magugu. Katika jina la Yesu turehemu e Bwana, tunaomba ukaponye kwa huruma zako na rehema zako. Kumbuka rehema tu Baba jioni hii ya leo, uguse maisha yetu, guse maisha yetu Baba, uguse maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa maisha ya vijana, gusa maisha ya mabinti, gusa wanandoa, gusa kazi, gusa biashara, gusa kwenye huduma, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema. Ndio Bwana, tuko mbele zako, wewe ni baba yetu, unatujua Bwana, unatujua Bwana, unajua maisha yetu, unajua msingi wa maisha yetu, unatujua Bwana, unatujua Bwana, unatujua Bwana, unatujua Yawe, unatujua Baba yetu, unatujua Bwana, unatujua Bwana, unatujua Bwana, unatujua Bwana. Rikaramana mosaya mando.
Kwa damu ya Yesu. Kimaliza mwambie Bwana, mwambie ondoa tamaa ndani yangu, ondoa tamaa ndani yangu, ondoa tamaa ndani yangu, tamaa ya mali, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, ondoa ndani yangu, ondoa ndani yangu, ondoa tamaa, nisipate vitu kwa kutamani, hata nisiende mbele za Mungu kuomba kwa sababu ya tamaa. Maombi hayajibiwi, Mungu hawezi kujibu maombi ya tamaa. Unafunga, unalia kwa sababu ya tamaa. Tamaa inakusukuma, hutakiwi kusukuma na tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu wa huruma, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba uondoe tamaa ndani yangu, ondoa tamaa ndani yangu. Eneo lolote lina tamaa, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa tamaa ndani yetu, ondoa tamaa ndani yetu, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ondoa tamaa, ondoa tamaa, ondoa tamaa, ondoa tamaa, tamaa ya fedha ondoa, tamaa ya mali ondoa, tamaa kwa wanandoa ondoa, tamaa kwa watoto, kwa vijana ondoa, tamaa kwa mabinti ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa tamaa, ondoa tamaa, ondoa tamaa kwa watu wako, ondoa tamaa kwa kanisa lako, ondoa tamaa kwa watoto katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani. Ondoa tamaa, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana. Gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu, ondoa Bwana kila pando la tamaa ndani yetu. Tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa kuendeshwa na tamaa kwa damu ya Yesu. Nakataa tamaa ya mwili, tunakataa tamaa ya macho, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka, toka tamaa, toka, toka tamaa ya aina yoyote, toka katika jina la Yesu aliye hai. Toka tamaa ndani ya watu wa Bwana, toka tamaa katika jina la Yesu, toka tamaa, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka tamaa, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka katika jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka, toka tamaa katika jina la Yesu aliye hai, toka tamaa ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu, toka tamaa kwa jina la Yesu Kristo, toka tamaa, toka tamaa ya fedha, toka tamaa ya mali, toka tamaa ya maarufu, toka tamaa ya ukubwa, toka tamaa, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka tamaa, toka kwa jina la Yesu, toka ukikwaza kutenda mapenzi ya Mungu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka tamaa, toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Unaweza ukainuka ukafanya vita, ng'oa, ng'oa tamani kitu kinachochipuka kama mche, kinakuwa kama mti. Ng'oa, ng'oa, ng'oa katika jina la Yesu aliye hai. Ng'oa, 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 na ng'oa tamaa ya vitu, na ng'oa tamaa ya fedha, na ng'oa tamaa ya ukubwa, ninang'oa katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa tamaa, nang'oa katika jina la Yesu aliye hai. Ng'oka pando la tamaa, ng'oka katika jina la Yesu, na kuchoma na moto wa Yesu Kristo, na kuchoma na moto wa Yesu Kristo, na kuchoma na moto wa Yesu Kristo. Sitaki kupata chochote kwa tamaa, sitaki kupata chochote kwa tamaa, sitaki kupata chochote kwa tamaa, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Chochote kinaitwa baraka kuja maishani mwangu kwa tamaa, nakataa kwa damu ya Yesu, nang'oa tamaa kwa jina la Yesu, nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka katika jina la Yesu, ng'oka tamaa, ng'oka katika jina la Yesu, ng'oka pando la tamaa, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka pando la tamaa, ng'oka katika jina la Yesu, na kung'oa, na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kung'oa katika jina la Yesu, na kung'oa katika jina la Yesu, na kung'oa katika jina la Yesu, na kung'oa na kuchoma na moto wa Yesu, na kung'oa na kuchoma na moto wa Yesu, na kung'oa na kuchoma na moto wa Yesu, na kung'oa katika jina la Yesu Kristo, na kung'oa katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Tunamalizia kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:6 anaposema, walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Kuridhika hakuwezi kuja kwenyewe isipokuwa Mkristo ameumba kwa Mungu. Hakuwezi kuja kwenyewe isipokuwa Mkristo ameumba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwambie Bwana, naomba umba kuridhika ndani yangu. Nipe moyo wa kuridhika, kuridhika na baraka ya Mungu, kuridhika na namna Mungu na kile Mungu alichonipa. Kuridhika, kuridhika, kuridhika kutakwambia subiri. Ikiweko roho ya kuridhika ndani yako utasubiri. Kuridhika kutakwambia subiri, wakati wake bado. Kama ambavyo alimwambia, alimkemea Elisha, Gehazi, huu si wakati wake. Roho ya kuridhika atakwambia huu sio wakati wake. Huu si wakati wa kupokea. Huu si wakati wa kuchukua. Huu si wakati wa kukaa na huyo mtu. Huu sio wakati wa kukaa. Huu si wakati wa kwenda. Huu si wakati wa kufanya hivi. Roho ya kuridhika itakuwekea kama speed governor ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Tuinue mikono tuombe kwa Bwana. Rudia nyuma yangu, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, nakuja mbele zako jioni hii ya leo. Neno lako linasema utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Najua jambo hili haliwezi kuja lenyewe. Naomba umba ndani yangu, niwekee kuridhika, niwekee kuridhika na mahali uliponiweka na namna ulivyoniumba na namna ulivyonibariki. Nipe kuridhika na vile ulivyonipa wewe, katika kwa damu ya Yesu. Upe moyo wangu kuridhika katika jina la Yesu. Niridhike na uumbaji, niridhike na baraka kwenye maisha, niridhike na familia ulionipa, niridhike na mume uliyenipa, niridhike na mke ulionipa, niridhike na watoto ulionipa, niridhike na huduma ulionipa. Weka ndani yangu kuridhika katika jina la Yesu Kristo. Jiombee kwa Bwana mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba neema yako kama watoto wako jioni ya leo. Umetuambia utauwa na kuridhika ni faida kubwa, na sisi tunakuomba Baba jioni ya leo, omba ndani yetu mioyo ya kuridhika. Turidhike na baraka ulizotupa, turidhike na namna ulivyotuumba, turidhike na namna ulivyotuweka, turidhike na vipawa na karama na baraka na neema ulizotupa, turidhike na vile vitu umetupa wewe katika jina la Yesu Kristo. Turidhike na wakati wako, tukubaliane na wakati wako, tukubaliane na wewe e Bwana. Mioyo yetu iseme ndio kwako, mioyo yetu iseme ndio kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka kuridhika ndani yetu, weka kuridhika, weka kuridhika, tupe kuridhika, tupe kuridhika, tupe kuridhika, tupe kuridhika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Weka ndani ya moyo wangu kuridhika, weka ndani ya mioyo ya mama kuridhika, weka ndani ya mioyo ya vijana kuridhika, wape mabinti kuridhika, wape wa baba kuridhika, wape wachungaji kuridhika, wape maaskofu kuridhika, wape manabii kuridhika, wape waimbaji kuridhika. Kila mtu aridhike ndani ya moyo wake, aridhike na Mungu uliyemkirimia, aridhike na Mungu uliyembarikia, aridhike na mahali ulipomuweka, aridhike na neema ulizoweka ndani yake, aridhike na wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuridhika kutaondoa vita, kuridhika kutafisha tamaa, kuridhika kutaondoa magomvi, kuridhika kutaondoa mashindano, kuridhika e Bwana kutaangusha chuki, kuridhika e Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Gusa mioyo yetu, gusa mioyo wa Kristo, gusa mioyo ya watoto wako wanaotamani uzima, wanaochuchumilia taji ya uzima. Umba mioyo yao kuridhika. Walioko hapa tupe kuridhika, walio mbali weka kuridhika, weka kuridhika e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajua kuridhika ni kipawa cha Roho, kuridhika ni kipawa cha Roho, kuridhika ni kipawa cha Roho. Ukatukirimia hicho kipawa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba.
Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa utukufu, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wa baraka. Asante kwa fadhili na uaminifu wako katika jina kubwa sana la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu wetu, asante Baba, asante Baba, asante Mungu wa neema, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mtakatifu wa Israeli, asante Roho wa thamani kwa kuwa pamoja nasi. Asante Roho mwema kwa sababu unatujua. Asante Roho Bwana, unajua watoto wako, unajua kote kote, unajua duniani kote, unajua mioyo ya watu wako Baba, unajua Bwana. Weka kuridhika, weka kuridhika, weka kuridhika, weka kuridhika Bwana, tupe kuridhika, tupe kuridhika, tupe kuridhika, tupe kuridhika. Utaua na kuridhika ni faida kubwa, utaua na kuridhika ni faida kubwa, utaua bila kuridhika kuna utimilifu katika jina la Yesu Kristo. Wape wanandoa kuridhika, wape kuridhika Bwana, wape kuridhika, wape kuridhika katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wa baraka, tunajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Asante kwa fadhili na uwema wako na uaminifu wako katika jina kubwa sana la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu mwema. Makofi tena, makofi tena, makofi tena kwa Bwana. Makofi tena, makofi tena, makofi tena kwa Bwana. Makofi tena, makofi kwa Roho wa Bwana. Makofi kwa Roho wa Kristo. Makofi kwa Roho wa Bwana. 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 Makofi tena, makofi tena, makofi tena, makofi tena, makofi tena. Bwana, tengeneza mioyo yetu, tengeneza mioyo yetu, ondoa tamaa ndani yetu, ondoa tamaa, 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 ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana. Tumeshindwa kupata baraka kutoka kwako kwa sababu ya tamaa. Tumeshindwa kukutana na wewe kwa sababu ya tamaa. Tumeshindwa kupata baraka zako kwa sababu ya tamaa. Ulipoangalia ututetee ukaiona tamaa. Ulipoangalia maombi yetu yajibu ukayaona yamesukumwa na tamaa. Ulipoangalia vile tulivyo navyo, tulipokulilia shetani na viharibu ukaona vimeletwa na tamaa. Tunaomba Bwana, chunguza maisha yetu, chunguza maisha ya kanisa lako, chunguza maisha ya watu wako. Ondoa tamaa, ondoa tamaa ya fedha, ondoa tamaa ya vyeo, ondoa tamaa ya mali, penda kujulikana, tamaa za kupenda umaarufu. Ondoa tamaa, ondoa tamaa, tamaa ya mali kinyume cha wakati wake. Ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa ya Bwana, ondoa kwa vijana, ondoa kwa wamama, ondoa kwa watoto, ondoa e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu ya thamani. Ndiyo Mungu wa baraka, Mungu wa neema, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Oh, inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi ya moyo kwa Bwana, makofi ya moyo kwa Bwana, makofi ya moyo kwa Bwana. Mtafute Mungu mpaka tamaa iishe ndani yako. Tafute Bwana mpaka hiyo aina ya tamaa ulionayo iishe ndani yako. Itakuwa jaribu kwako, itakutenga na Mungu, itakukosesha na Mungu. Asante, Mungu awabariki. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi. Ujumbe wetu unasema chochote unachokipata kwa sababu ya tamaa, hicho ndicho kitageuka kuwa jaribu lako. Shida nyingi, matatizo mengi, chanzo umepata kwa namna gani? Kwa tunaona ujumbe wa muhimu sana kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumeomba toba, tumetengeneza na Mungu. Sikia kwenda kuomba na rudia tena, rudia tena huo ujumbe, sikiliza, angalia, tubia kila eneo. Unapoomba toba mbele za Mungu tunapata ufumbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mtumishi aliyekuja akilia, mbona ndoa yangu inasumbua, lakini mpaka alipotafakari na kukumbuka ni wapi alipokosea, aliporudi kwa Mungu kwa toba, kwa kuungama, ndiko Mungu akafungua mlango kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukaomba huruma za Mungu kwamba Bwana aje akusaidie. Amen. Humlazimishi, unaomba rehema zake aje atusaidie. Kama Mungu, mimi ni chanzo cha haya, nahitaji huruma zako tu. Njoo nisaidie, njoo nitoe hapa, nipo kwenye gereza, nipo kwenye mashimo, nipo kwenye tabu, nahitaji huruma zako, nahitaji rehema zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kufika kwenye maombi. Leo ni siku yetu ya nne ya maombi yetu. Kesho tunaendelea na maombi tena, naomba usikose, usikose tena. Amen. Lakini Jumamosi tutakuwa na maombi kuanzia saa 4 mpaka saa 8. Haleluya. Tutakuwa na muda mrefu wa maombi Jumamosi. Amen, amen. Na maombi yetu tunamaliza lini? Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. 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 Shika sadaka yako tu. Katibu mwangalie. Umekapata kibali mbele zako. Kijana huyu, bariki kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Ya usijaribiwe kwa yale angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Ya usijaribiwe kwa yale mama, angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Ya usijaribiwe kwa yale kweli, angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Usijaribiwe kwa yale angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Makofi basi. Angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Makofi tena. Oh, Samsoni alijaribiwa na Delila aliyempenda. Na usijaribiwe kwa yale. Hata Yuda alijaribiwa kwa fedha alizozipenda. Na usijaribiwe yale unayoyapenda. Angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Angalia, usijaribiwe kwa yale. Oh, angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Na usijaribiwe kwa yale. Oh, angalia, usijaribiwe kwa ukubwa unaoupenda. Na usijaribiwe kwa yale. Oh, angalia, usijaribiwe kwa ndoa unayoipenda. Na usijaribiwe kwa yale. Mama, angalia, usijaribiwe kwa chipsi unazozipenda. Usijaribiwe kwa yale. Angalia, usijaribiwe kwa simu unayoipenda. Na usijaribiwe kwa yale unayo kweli. Angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Na usijaribiwe kwa yale unayo. Mwambie mwenzio, angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Usijaribiwe kwa yale unayo kweli. Angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Na usijaribiwe kwa yale unayo kweli. Angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Na usijaribiwe kwa yale unayo kweli. Angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Angalia, usijaribiwe kwa yale unayoyapenda. Angalia, usijaribiwe. Malizia, nisijaribiwe. Angalia, nisijaribiwe kwa yale ninayoyapenda. Angalia, nisijaribiwe kwa yale ninayo. Nasema niangalie nisijaribiwe kwa yale ninayoyapenda. Niye nisijaribiwe kwa yale ninayo. Kweli niangalie nisijaribiwe kwa yale ninayoyapenda. Angalia nisijaribiwe kwa yale ninayoyapenda. Angalie nisijaribiwe kwa yale ninayoyapenda.
Angalie
Nisijaribiwe kwa yale ninayoyapenda. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu tena. Gehazi alijaribiwa kwa fedha alizozipenda. Tamaa. Kuwa makini, kuwa mwangalifu. Utaua na kurizika ni faida kubwa. Kila jambo lina wakati wake. Kisubiri wakati wake, utakuwa salama. Bwana asifiwe. Kilazimisha kwenda mwendo ambao sio wa kwako, utakufa njiani. Baba, nakushukuru kwa ajili ya jioni. Nakushukuru Roho Mtakatifu kwa upendo wako. Najua umezungumza nami, umezungumza nasi, walioko hapa na walioko mbali. Ujumbe huu ukawe uponyaji, ukawe dawa, ukawe onyo. E Bwana, msaidie kila mmoja kurudi Kwenye nafasi yake. Nijalie moyo wa kuridhika na utauwa. Kwa jina la Yesu Kristo niomba na kushukuru. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na sote sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi.